Tuliwashughulikia wale wazazi walioanguka chini waliamka. Walipomwona mama yao huyo hana nguo, walitaka kutimua mbio huku wakipiga kelele. Lakini mchungaji mwenzangu aliwazuia na kuwakalisha chini. Sauti nzito yenye mawimbi ambayo ni ile inayonijibu maombi yangu kupitia kioo ilisikika mle ndani tulimokuwa, ilimfanya kila mtu kubaki kimya akisikiliza. Ilisema kama mnataka mengine zaidi kuhusu huyu mwanamke mchawi, angalieni juu kwa ujasiri. Ilituchukua muda sana kuangalia juu, hasa kutokana na ile sauti ya kusema kwa ujasiri. Basi hatukuangalia kwa pamoja au kwa wakati mmoja, hapana. Kila mmoja wetu alitegemea mwenzake. Wa kwanza kuinua uso wake kwa huo ujasiri alikuwa mchungaji mwenzangu. Yeye aliinua uso wake taratibu sana huku akisali, akiomba, akikemea na kila aina ya kumwabudu Mungu. Wakati huo mimi nilikuwa nikimtazama yeye, lakini ilifika sehemu akasita kumalizia. Akarudisha uso wake chini na kuimba nyimbo za kuabudu. Wakati huo wale wazazi wa watoto waliokufa walikuwa wamejiinamia kwa kufunika uso sakafuni. Hata lile tangazo la kuangalia juu kwa ujasiri sidhani kama walilisikia. Basi mimi ili niinue uso wangu kwa ujasiri, nilikuwa nategemea zaidi jinsi ambavyo ningemwona mchungaji mwenzangu akifanya. Hivyo niliendelea kumtumbulia macho yeye nikisubiri matokeo ya uso wake. Mara baada ya kuona huko juu, nikiwa katika hali ya subra, mara nilimwona akiruka ghafla na kujitupa chini kama gunia huku akimtaja Mungu kwa majina yake yote. Pale chini alifikia sehemu yenye maji maji mengi sana tena machafu, ambayo sijui yalimwagwa saa ngapi, kwani toka tunaingia palikuwa pakavu. Alivyodondoka akalia pwa. Nilimsogelea nikamshika kichwa na kuanza kukemea nguvu zote za giza na namna zote ambazo alikutana nazo kwa kuangalia juu. Baada ya muda alishukuru akasema, ubarikiwe sana mchungaji. Hizi ni kazi za shetani lakini zimeshindwa. Nilimuunga mkono kwa kusema amen. Basi nilimuinamia sikioni nikamuuliza kwa sauti ya chini,
Uliona nini ulipoangalia juu mpaka kikasababisha uruke?
Swali hilo nilimuuliza kabla na mimi sijaangalia juu. Akiwa na hema sana aliniambia, nimeona watu wengi sana wakiwa katika umbile la moto. Yaani kila kitu ni moto. Mikono moto, macho moto, kichwa moto, nywele moto, miguu yao ni moto, masikio moto, mpaka meno yao ni moto. Halafu walipokutana macho na mimi walianza kucheka. Basi ile hali ya kuwa moto ikawa imenitisha sana, kwani ilikuwa kama kufumba na kufumbua. Na kwa upande wangu niliona ameniambia kitu kidogo sana nikiwa kama mchungaji ambaye mpaka wakati huo nilikuwa sijui namtumikia nani kati ya Mungu na shetani. Nilikemea kwa jina la Yesu, halafu nikaamuru hivyo viumbe ambavyo ni moto vikutane uso na mimi mtu wa Mungu. Nami nigeuke moto ili na wao waniogope kama mchungaji mwenzangu alivyoogopa wao. Baada ya maombi hayo niliinua uso wangu kutazama juu kwa hasira. Lakini sikuona kitu chochote zaidi ya dari bovu bovu la nyumba ile tulimokuwa. Nikagundua maombi yangu yalitawanya vile viumbe. Shangaa wakati wa matukio hayo. Wenyeji walikuwa hawaoni kitu zaidi ya kutuona sisi tukiongea kwa kunongonezana. Hata hivyo, baada ya hapo tulifanya maombi mazito sana na mwenzangu, lakini kwa sauti ya moyoni. Mimi niliomba kwa kusema maneno ya kichawi. Sijui mchungaji mwenzangu naye alikuwa akiomba kwa kusema maneno gani. Lakini kama alikuwa akimtaja Mungu, ina maana kwamba Tulikuwa wawili katika imani moja ya nje ya moyo, lakini wenye malengo tofauti ya ndani. Baada ya hapo, kwa upande wetu tulikuwa tumemaliza kazi ya kuomba. Pia kusingekuwa na lolote la uhasama kati ya kijana, mkewe na mama mkwe wake aliyeua watoto. Lakini bado tatizo lilikuwa kwa yule mtoto ambaye yule mwanamke alidai kwamba anaye ni mzima. Ina maana alikuwa naye pale nyumbani alipoolewa binti yake. Sasa wapi alimficha sisi hatukujua. Nilimuuliza kama anaweza kumleta huyo mtoto mbele yetu. Akajibu naweza bila shaka. Mchungaji mwenzangu akamwambia kamlete sasa hivi. Akaondoka. Huku nyuma tulikuwa tukiomba kwa sauti ya chini. Lakini safari hii niliomba kwa kulitaja jina la Mungu. Wakati mwingine tuliimba nyimbo za kusifu. Ghafla yule mwanamke aliondoka kwenda kumleta mtoto. Alidondoka kutoka juu ya dari akiwa na kitoto kidogo mikononi. Tena kikiwa kimezubaa na kuangalia huku na huko. Yule mke alipomwona mwanae alitaka kumrukia ili amkumbatie. Lakini tulimzuia kwa kukemea. Alianza kulia akimtaja jina mwanae. Mumewe naye alianza kulia huku akimshangaa mwanae na akiomba amshike japo kidogo, lakini tulikataa. Ni kitoto kizuri sana. Ingawa kilikuwa kimechakaa na kuchoka kutokana na kufichwa sehemu yenye giza kwa siku nyingi. Nywele zake zilikuwa ndefu kufikia usawa wa mabega. Kucha zilikuwa ndefu kama kijiko kidogo cha chai. Meno yalikuwa yameanza kutoka kwa mbele na kumharibu sura nzuri aliyokuwa nayo. Hapa naomba kusema kuwa mara nyingi binadamu anayechukuliwa msukule huwa anabadilika sura kutokana na mazingira mageni na shughuli anayokutana nayo. Kwani sehemu kubwa ya kazi ya msukule hutumia midomo na mikono. Kwa mfano, utakuta msukule yuko ndani, lakini mchana kutwa humu ndani ana kazi ya kusema maneno yasiyojulikana. Mpaka mate yanamjaa mdomoni na kusababisha harufu kali. Kiafya yale mate husababisha pia magonjwa. Au wakati mwingine anatema mate kuanzia kuna kucha mpaka giza linaingia. Hii nayo husababisha kumbadili maumbile ya awali na kumjengea mapya. Au mfano msukule wa biashara kama ya duka, mara nyingi huwekwa kwenye chumba chenye giza nene na hunyosha mikono kwa mbele kama anayeita. Kitendo hicho hukifanya kuanzia asubuhi mpaka duka linafungwa jioni au usiku. Husababisha msukule huyo kuwa na mabega marefu kwa kwenda juu kama alikuwa kawaida. Siku akionekana anakuwa amebadilika maumbile. Basi ndivyo kile kitoto kilivyokuwa na mabadiliko hayo. Kilikuwa kinatoa uchafu wenye harufu kali kama ya kinyesi, tena kibichi kibichi. Kuna wakati aliunyosha na kuukunja mguu wake wa kulia. Sehemu ulipopita paliacha alama ya uchafu na nzi wengi sana walitua. Alikuwa kijikuna kichwani kunatoka vitu kama funza wanaotembea. Wengine walikuwa kipasukia humo humo kichwani, kitendo kilichokuwa kikisababisha maji maji yenye vitu kama maziwa au tuseme usaha kuonekana juu ya nywele. Kilikuwa kikijitahidi kufumbua macho ili kuona, lakini wapi. Kikawa kinafikicha uso kwa mkono. Nafikiri kwa lengo la kutaka kuona vizuri. Matokeo yake ile sehemu ya mkono iliyokuwa ikipita machoni ilikuwa inaloa majimaji yanayotoka machoni. Nilimuamuru yule mama ahakikishe yule mtoto anakuwa msafi kabla sisi hatujaondoka pale.